Moja kwa moja basi kwenye Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, na niruhusu basi, unajua katika eneo moja nikafika katika eneo la Makongeni kule Thika, ambapo wajua kwamba mtu baada ya kuoa mara nyingi utapata kwamba kuna wale ambao walikuwa wanatamani, walijua kwamba ni candidates na wakakosa kufaulu. Kuna ndugu mmoja kule Thika Makongeni ambaye aliamua kuwaomba kina dada msamaha wale ambao hawakuweza kuwaoa. Ni majuzi tu aliweza kuoa, na anasema kwamba anaomba kina dada wote ambao hakuwaoa msamaha kwamba wapate kumsamehe. Kisa na maana ni kwa sababu maybe walikuwa macandidates na hawakufaulu, hakuweza kuwaoa. Kwa hivyo basi wanamchukia bure. Kwa hivyo akasema anataka uhusiano urudi, lakini si wa kimapenzi. Kwa hivyo akaomba msamaha. Ilifanya ndugu wacheke, yani lazima uombe msamaha. Anyway, ni Thika kule Makongeni. Nikavuka mpaka eneo la kule Bomet, inaitwa Mlot. Kule Bomet Mlot, ambapo kuna ndugu mmoja naye akiwa kwenye ndoa yake na mke wake. Mke wake akagundua kwamba huyu ndugu ana marafiki wengi sana kwenye mtandao wa Facebook ambao ni wa kina dada. Na mara nyingi akiwa kwa nyumba haconcentrate kwa familia, ako tu kwa simu anacheka. So wakati mmoja mke wake akaenda kuangalia, akapata ndugu huyo ana chat na kipusa fulani kwenye Facebook. Akaleta shida mpaka mwanaume akasema, nimekabisa kuanzia leo marafiki wangu wote kwenye mtandao wa Facebook nita unfriend, nibaki na wanaume peke yake. Wanadada staki. Kwa hivyo basi ndio aweze kutunza ndoa yake. Sijui kama ni kweli kabisa atawatoa wote alafu ishe hivyo. Sijui. Anyway, please tuwe waaminifu katika ndoa zetu. Ya mwisho pale nikafika katika eneo la kule Kangu kule Masinga. Kangu kule Masinga, yasemekana kwamba kuna kisa kimoja kilitokea ambapo kijana mmoja alipatikana akiwa nusu uchi kwa majirani na wakamchika moja, wakamfunga kamba anataka kumuua. Na ndiposa akasema kabla mniue ni mamangu ndio huwa ananituma. Akamuuliza kutuma kufanya nini? Huwa ananituma niende kufanya mambo ya uchawi katika maboma za watu. Na ndiposa basi wakaenda moja kwa moja mpaka kwa mama yake. Mama alipoona kijana ameshikwa, ikabidi akubali kwamba ni yeye. Lakini akasema hivi, mimi mtuma aende kufanya uchawi, lakini kuanzia leo msiponidhuru nitaokoka. Naanza kujiuliza, ni makusudi ya Mungu kwamba huyu mama ndiye aokoke ama ni kujifanya? Huo ni wokovu cha ukweli ama si cha ukweli? Ni katika Pitapita za kwangu. Kwa hivyo basi zidi kutafakari zaidi juu ya hayo. Watu wanaokoka kwa mitindo ya aina tofauti tofauti. Make sure umesubscribe kwenye hii channel ili upate mengi zaidi. Hapa chini tu kuna neno subscribe, subscribe pale, tuwe marafiki, tusemezane zaidi. Ni Victor Mandala kwenye YouTube, tafuta tu kwenye YouTube hapa penye upo, alafu subscribe for more. Ndio Pitapita za kwangu asubuhi ya leo.